Hello guys, you know it's your favorite guy behind the camera now in front of the camera. Mtoto wa Chief Inspector Mala mwenyewe na the only person to successfully qualify from Cobra Squad. Before I get into it, please like, share, comment and subscribe. And najua kuna wengi wanataka salamu kutoka kwa kijana mtoto fupi round, so nitawapatia hiyo chance awasalimie. Ako na roho kubwa kama venye ako nayo mwili.
Kitu bro, mbona niamsha asubuhi?
Anyways, wewe wasalimie watu wako ndio ni explain what is happening.
Okay, hello guys, hello guys. Of course, it's your guy briannyandikaah, the one and only handsome man in Africa, and niko hapo on set kwa Eugine Saiti. Kama vile aliwaambia, please consider subscribing, like, share and also make sure just leave your comment down there. Acha tusikie ako na nini yenye ameniamshia saa hii asubuhi.
Before niingie hapo, pole kwa watu wote wenye wamesuffer any loss kutoka kwa Pastor Mackenzie na Pastor Ezekiel. We are sorry for that. But we hope things will be better.
Yeah, things will be fine.
Yeah.
Yeah.
So, guys, I've not been feeling well kabisa. As in, sijakuwa salama, ndio maana nimekuwa off kabisa. As you have seen, sija upload anything. Nime have to put everything on standby kiasi. Na venye hapa nyuma imeharibika bana. Hakuna kazi. Sijui nini ilifanyika but
Shida siwezi hata kaa chini.
siwezi kaa. Unaona hata kaa saizi kuna venye najiweka ina position yenye nisiiname hivi sana.
Guys.
The mwisho naweza fika ni hapa.
So guys, hata kukula hatukuli kwa sababu nakulaje alafu ende ushinde kuenda
Kuingia hamamuni ni shida, so unakula ile chakula kidogo tu yenye mwili inaweza digest.
na kunywa maziwa tu.
Unakunywa maziwa hivi.
So we are really in pain but kazi lazima tutaifanya. So we are on set here.
So guys, the last time uliniacha nilikuwa napiga hesabu venye nitapata Mark na Mary. Mark nimeshinda nikijaribu kumpigia and he's been, unapiga simu yake Brian, inaingia mteja wa nambari, alafu after a while inakuletea "I try to call you."
Try to call. So tunamtrack down bado.
So tunamtrack down bado, lakini sasa nimeshindwa kumpata. So the closest link yenye nimeweza kupata ni Mary.
Yeah, tumempata yeye.
Mary nilipatiwa namba yake na Nancy. So we've been communicating for a long time. Saizi tumekuwa tukijadiliana pale. I had to use a different approach. Singemuita we kuja hapa, angekuja cause in a way amekuwa in hiding cause Nancy mwenyewe amejaribu kumtafuta hampati.
Hangekuja. So yeah.
Place yenye alikuwa na stay ni kama alihama. So there is something fishy na happen hapo. So nilienda pale nyuma, nitwanga nyuma ya tent, si ndio?
Yeah, nyuma ya tent.
Nilienda nyuma ya tent nikamrushia text moja mbili tatu, nikamconvince akuje tupatane tuende out for a date. Sasa nafaa kuenda ni leo ndio tutajua kama niko na Kiswahili ama nilibarikiwa na Ufaransa.
Yeah.
But yeah.
So bro, make sure ucheze kaa wewe mazee.
Nitajaribu my best.
Yeah.
Unajua siwezi sema, unajua sio ati you cannot be everyone's type. Anaweza kakuja iende mrama.
Na sijajua plan uko nao kabisa.
Okay, so guys, niko na plan ya hey, by the way msiniangalie hivyo saizi nimechapa, but in like 2 minutes naenda huko ndani, naingia na chapa shower na change na kaa spick and span na kaa mtanashati. Nataka nimpeleke out on a date. Hopefully kama atabambika na sura ama game, nataka ni spend a bit kidogo. Nadhani ameangukia sauce. Alafu nimconvince venye atakuja hadi Nyayo House. Si unajua hapo sasa sherehe inaendelea.
Oh.
Na nataka tu nimfikishe Nyayo House juu kumshika kwa barabara anaweza kapiga nduru ama anaweza katoroka.
Si ni ngumu, anaweza kapiga nduru ya. Eh. So maze,
So the best way ni kumpeleka, yani ye mwenyewe amejileta, eh?
yeah.
Umeshaisikia ng'ombe inajipeleka kwa kichinjio?
Easy, yeah.
Hivyo ndio nataka.
Okay.
Sasa nataka nimfikishe hadi Nyayo House.
Yeah.
Nikimfikisha hapo, unajua hapo kuna ile privacy yote, kuna all the tools and trades za kufanya mtu aongee.
Akishafika hapa juu, hii ni free zone yenye hakuna mtu anasikia nduru. Kwa hivyo tutafanya kazi venye inafaa.
So bro, oh, by the way sijui kwa nini kuna venye, oh, by the way before nisahau, oh, itabidi umeniokolea kidogo. Expenses zinaweza kaenda zipande huko ndani.
Sijui kama uta come through.
Yeah, me I got your back, bro. Hata kama back yangu inauma saa hii.
Ah, ni sawa basi.
So sijui na get your back aje na yangu inauma.
Na sasa hata tutaweza kumpea sherehe na hizi migongo.
Acha afike.
Unaweza kaita security.
Unajua anali hey. Ameenda, alikuwa ameenda na si unajua mwenye ameenda naye ya mfadhili, so okay, tutaona vile tutafanya tu.
Yeah. It will be a bit hard. Okay.
Yeah. Ikika post atakuja. So Eh?
If it's possible atakuja. If it's possible atakuja.
Yeah, so guys, okay.
Kiasi. Oh, kai karibu before nisahau, unajua pia I don't know why your baby is calling me. I don't know what she has in plan. Ameshinda ameniinsistia we must meet today, so sijui venye tutafanya. I think I'll go meet up with her mapema kwanza before niende for that. So I'll need you to organize a camera crew. Mujifiche. Because I want a shooting for hii video date yote ionekane. I want watu wajue sura ya udem kuanzia mwanzo, unacheki?
Yeah.
So I need you to record this moment. So sijui venye mtajificha, but I need you to be following us every step of the way because you never know, hata pia mi naweza kakuwa naenda napatana na mtu mbaya anifanyie kitu yoyote.
Yeah.
So please make sure you'll be there for me. So we'll go there earlier to set up kila kitu. Alafu I hope everything it end up shwari, but nataka niende kwanza nikutane na bebu wako. Tumalizane naye alafu ndio I can continue on with my date. I hopefully sio kitu mrefu. Maybe hata unajua Clayton anakuanga ako fiti mfuko. Sijui kama unamtumianga ka kitu, mimi unanisahau.
Hapana, ni kazi anafanya.
Juu ananiambia ati soda manzee, niko na soda yako. Wewe utakataa soda?
Hauwezi kataa.
Hapana. Si wacha nifike hivyo nisikie venye anasema.
Hauwezi kataa. Ni hivyo. So guys, please pray for our guy here. Mi nakutakia kila heri bro. Mimi Nyayo House nipo. Nitakusaidia kufanya mambo tujue ukweli wote.
Naam.
Ni sawa? So acha pia mi basi nende nioge, unajua na.
Acha nioge ni change my guys. Nimeamka mapema. Acha niende nioge ni change. Ana tunafaa kukutana naye hapo masaa 8. So saizi ni around saa 3 asubuhi. So nataka nikutane na bebu wako by 10. By saa 8 nikuwe tume set up kila kitu, alafu ndio nimwambie she's free to come.
Okay.
Yeah.
So basi tutoke tu hapa sasa hivi. Tuende tu prepare, tuchomoke tuone itakuwaje.
Yeah.
So guys, msitoka hapo, msiende mbali. Just know we love you and we will see you.
In a bit.
Yeah.
Hello, hello guys. Yeah, so director, we okay in there? We okay? Mbele hata hiyo kamera ni ngumu kui. Wow. Naweza mtu aipimie vibaya sana. Okay, anyways guys, sijui kama ninaonekana. Niko fiti. Niko fiti. Na Brian, mbu songesha kichwa chini usikone tokesha tokesha hivyo. So guys, I'm here hapa nje ndio naongoja Mary is on her way. Nataka ni set up hapa. We have set up kila kitu, tume make sure camera iko hapa, iko ready. Hii simu ndio itakuwa recorder, nataka tuniekelea hapa kwa meza, but nitaikaa nayo ni kama simu, natumia simu kawaida ndio asishikanishe dots. Ha? So guys, she's about to come. Ameniambia niende nimpick, ndio maana nimeamua ni wa communicate na nyinyi mbio mbio before niende nimchukue. So hopefully guys, if you're new, please like, share and subscribe. Ndio nataka niende nitoke hivyo niende nikutane naye. Please wish me all the best. Hope niko na English, Kiswahili, Kifaransa na Kijerumani zote zimecombine zilete leo ude mafike kwa nyu. Akilakina venye naomba akwe mrembo. Anyways, you never know. Hata ndio huyu, we, wase, amefika ndio huyo hapa amenitext nimkuje kwa gate. So guys, wish me all the best. Hello, ni aje?
Poa.
Ah, nilikuwa nataka a hug. Works much more better. Hello Mary.
Mm.
You look better in person actually. Ah, kwa picha ulikuwa unakaa fiti but saizi you look better in person.
Thank you.
Nikikuona hivi live bae. I don't know, nashindwa nimeanza kuchora map za Afrika hapa chini.
Ah, usiseme hivyo, usiseme hivyo.
Can't look you in the eye.
Yeah, you look very pretty and I like the glasses too.
Thank you.
Zina accentuate the look bana.
Pia unakaa poa.
And your hairstyle. Usiseme hivyo. I think nimeshapata mtu wa kuoa. Sijui tufunge chapter ama tuende.
Eh, wacha tuone where it goes. Eh, wacha tuone.
Si just go tumalizane na hii story. Let's cut the long story short. But anyways, nilikuwa nime take a place hapa. I don't know if you mind we go eat kiasi. We get to know more of each other, si ndio?
Ni sawa.
Sawa, tuishie. Hey, by the way, na kwani umetoka mbali wapi? Unaishi wapi?
Ah, naishi tu around.
You stay just around?
Yeah.
Oh, okay. So here's the place. I love this restaurant, by the way. I usually come here a lot, many times. Certainly, this is not my first time in place. No wonder nimekuleta. It's a special place for me. Have a seat.
Fancy, fancy.
Mary, sijui nianzie wapi. Sijui nianzie sura ama mwili.
Anza tu pale utaanza.
Nianzie juu.
Anza tu pale.
Sasa nikisema we ni keki nitakuwa nimedanganya.
Maybe kwako, kwa wengine sijui.
Ah, unajua we ni mrembo. Nafaa nikuletee tu kioo ujionee. Lakini sasa shida ukiona bana, unaweza kaanza kuringa hapa nje.
Ah, kuna shida hadi nikiringa, it's worth it.
Yeah. It's worth it. Eh. Na wenyewe imefika bei. But hey, Mary, my name is Eugene. As much as tumekuwa tukiongea kwa simu, I don't think, sijui kama umebambika na first impressions.
Ah, by the way, kwanza niko na swali. Uliget wapi namba yangu, if you don't mind me asking?
Okay. It's a long story in a way. So unacheki kuna venye nilibonganga na Mark, nilikuchekingi kwa bash fulani, nilikuwa nimeinvitiwa. So kuna day Mark alikuwa ameniinvite kwa bash fulani. So sasa nikakama and then lakini hiyo day ilikuwa a bit tipsy kiasi. Na nilijaribu kukusalimia ukalenga, but nikasema huyu aniondoki.
Maybe sikusikia.
Maybe yeah. Kulikuwa wase wengi hiyo bash, so naweza kaelewa na hiyo time ulikuwa unakaa ni kama uko busy, ulikuwa up and down, so nikasema I'll give it another time. Na si unaona Mungu amejibu ombi langu. We are here finally together sitting. Maybe hopefully napeleka ng'ombe mahali.
Yeah, let's see where this goes.
Yeah, let's see where it goes. So, oh Mary, kai. Hata siamini nimesema kitu hiyo. Pole, Nancy sister yangu nimemzoea sana.
Oh.
So nothing much, nothing much. Mary, unafanya nini per se saizi?
Mi sahii sina job, but kuna tu stuff zingine na do ku help my mom kidogo kidogo.
So you have family?
Yeah, I do have a family.
How large? You're the only sibling?
Ah, hapana. I have other siblings, but hawako na hii, so Yeah.
Ati hawako nai? So you're here alone?
Eh, kwani ulikuwa na expect nikuwe na nani?
Ai, sasa sinamaanisha you're going to be two now. We can start our own family. It's not good to be alone.
Eh, no Na hiyo kitu.
Aje. Sasa wewe hebu niambie, Mungu akikupatia mbavu yako hapa na uione iko hapa, utaamua kuruka? So you just take it and go.
Kweli.
So it's about time I made the move. Because kusema kweli guy, even I can't look you in the eye bana. Hey, you're pretty bana. I can't look you in the eye bana.
Ah, hivyo ndo nyinyi hudanganya.
Sijui Ah, hapana, sidanganyi. Hey, do you see? Niko speechless saizi, hata siongei vitu zingine azidi. Kwa vitu mob nataka kusema lakini zinashindwa kutoka kwa mdomo.
As in,
Usiniangalie sana hivyo. Unaweza blush. Na unajua niko na ndevu bana, si wanaume hatupangi ku blush.
Ah, mi najua wenye wako na ndevu ndo hadi wanakuanga more. You know.
Mo? Hebu sema hizo maneno tamu nianze kusikia vizuri sana hapa ndani. Oh, let me order you something so poa leave a lady waiting. What do you want to eat?
Ah, mi I want champagne.
So, okay. This place, as much as iko fiti, they don't usually order alcoholic drinks, but I have some in the house. We can go, okay, I can order. I had wine, but if it's champagne, naweza ka order iko kwa nyumba. Hey, so you do big things. You wanna chill with the big boys.
Si ndio? Kwani unaona nakaa?
Ah, hapo basi you're chilling with a big boy.
Yeah, I know you are too.
Ah, thank you. Let me order you some food basi alafu Then we can leave and then we can get some champagne, si ndio?
Sawa.
Sawa. Nakuja baridi. Hmm? Yes. Hey. Yeah, so it's almost getting ready.
Okay.
So currently I work at an IT firm. Nilikuwa nikijikaza and I'm going to get there eventually. But I'm somewhere, so unaona luku haijakata ama imekata.
Hapana, umejaribu.
Na hata ikikata si unajua ndio maana niko hapa nje natafuta someone who can up it up kiasi. And someone dressed to kill, to impress. Hmm? Mami.
Yeah, lazima saidi wewe. Oh, you see your beard, huh?
Eh? Sema tena. Ongeza volume.
Kwani like hauna kioo kwako?
Hapana. So do you know what's so funny about it? This is the first, like almost the first date I'm in. Sijai kuanga na sijai jipeleka out as in even that much.
Okay.
It's the first date I'm ever in. It's the first time I'm going to try a relationship, and I'm lucky that it's with someone as pretty as you.
And how come?
How come? So you know all this time nakwanga way so busy doing so many things. Sikuwa giving it time for myself, as in nijitake aside. I was busy trying to build myself kwanza nifike somewhere ndio nianze kuconsider bringing someone into my life. Now so saizi venye nimefika somewhere, I think I explained it better on the phone. Ni jitters saizi nashinda kuongelesha vizuri. Hmm?
But ni poa pia when you're saying it like physically.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah, 'cause unaweza danganya kwa phone, that's why.
Yeah, thanks mommy.
Okay.
Yeah. Ati naweza danganya.
Yeah, on message watu hudanganya.
Eh, message watu danganya. Do you know catfishes?
Yeah.
No, kutumianga picha ya Instagram amejikunja hivi, ukikuja unadhani, patana na msee.
Yeah, sasa ndo
But this is the real deal nimepatana na, if not better.
that's why ni poa.
Actually. Mm.
You're like vile uliliambia, hata kama uliliambia kwa phone, I have to confirm it 'cause unaweza kuwa umesahau kenye ulisema.
Mimi?
Yeah.
Oh yeah, true. But anyways, it's the real deal hapa. Kuna venye nikai kiti inapuliwa na magnet fulani move closer, but nitajaribu kuihold much as back as possible. Sawa?
Sawa.
Unajua, beauty is inviting. Unajua kibaya chajitembeza, kizuri chajiuza. Ninajiuza vizuri hapa saizi.
Sawa. Hey, we.
Sijui kama nitafika bei.
You're a flatter. I wonder why you're saying you're single.
Maisha ni ngumu hapo nje. Unajua kwa ground vitu ni tofauti. Ukitokanga hapo nje then you realize the world is different.
That's true.
So, sio kubaya. I would like to know more about you. Are you someone who likes to socialize, kuongea na wasee, like you have a big friend group or something like that? Sorry, ni kazi. Huh?
Personally, siwezi sema mi ni msee niko na like a very huge of friends. Kuna tu specific wenye na hang out now.
Uh-huh.
Yeah, na partying is my thing.
You like partying?
Yeah, I do.
So, for today, oh, thanks a lot. Thanks a lot. At least you can have a soda before Food ifike, si ndio? If you don't mind.
Mm-hmm.
So, as in, do you mind if I take you out on a party some day in the future?
No, I don't mind. I'd love that actually.
Because unajua pia mi ni partyholic vibaya sana.
Oh, basi tuendana.
Na unajua mi sina mguu zote mbili za left. Let me give you this.
Thank you.
Sina mguu zote za left, zote zinafanya kazi vizuri za right. So you know how to dance?
Somehow, somehow I do.
Huh?
I don't know. Maybe when unaweza judge tukifika hiyo point.
Ukifika pale unagonga zile za ah, ah, ah.
We ain't sure about that.
Ama it depends with the person you are with.
Yeah, it depends.
Oh, so I hope I can make you bust a move hapo nje kwa dance floor one day, yeah?
Yeah, we'll see.
In the future.
Kama pia utavibe.
Yeah, me I'm a partyholic pia mimi in some type of way. Lakini venye anyways nitakuexplainia I had an accident previously, but I think nitakuexplainia as we go on. So kuna venye kiuno isongi vizuri venye inafaa.
Okay.
But si unajua advantages za wife ni anakanda hiyo kiuno mpaka inaanza kufanya ka.
Fanya kazi. Yeah, that's
Na are you looking for like someone to stay with for long ama ni kitu yenye unataka tu ya mbio mbio as we go, one night stand?
For now, me, I'm looking for someone who like will love me for who I am.
Yeah.
Yeah, for a long term thing, see stuff ya mchezo. Yeah, so I'm just looking for someone who's serious.
Who love you for who you are.
Yeah.
So who is Mary? One, nimelearn you're a fun person, a partyholic. Who's Mary? The other side of Mary. Is she a loving person? Is she a caring person?
Yeah, I'm caring, I'm loving, I'm very understanding. Yeah, and like we can talk things out ikifika point yenye kuna vitu zinaenda and like I don't share things outside. If we have a problem, we like have to solve it together.
Kosha hii CV hujakopi kutoka kwa internet. Hii CV umeituma kabisa. So hizo ni marriage material. What's not happening? What's not happening? Kwa nini hujatoka hapo nje? But there's something I'm a bit curious about. Over the first like first times ulikuwa a bit okay, sio ati na mind because pia mimi nilikuwa new person in your life, ulikuwa a bit sketchy hivi kiasi, ulikuwa unaruka ruka. Like nika ulikuwa unani dodge. Ulikuwa unani dodge mimi ama?
Not really, like I can't just trust anyone hivyo tu. So, yeah, lazima nikuwe pia protective of myself and know who I want to deal with.
Yeah.
So, yeah, that's the reason.
Okay, I get that.